Mambo.
Poa.
Unajua kama nakuonaga kwenye TV vile. Dada. Unajua unanichanganya sana.
Unanipenda kweli?
Nakupenda.
Asante.
Mimi nataka kuoa.
Unasema kweli? Ina maana umenipenda kiasi hicho?
Sana.
Unataka kunioa mimi?
Nataka kuoa.
Ah. Asante sana. Basi kama nataka kunioa, uende kwa mama yangu kaongee naye.
Sawa. Kwa hiyo nikiongea na mamako nimekupata. Sasa hivi.
Ngoja kwanza. Sasa ukienda kwa mamangu kuongea, uende wewe mwenyewe, usimwagize mtu.
Na aibu hii.
Ina maana unasikia aibu?
Sintaweza.
Kama unanipenda haupaswi kusikia aibu.
Hivi jina lako unaitwa nani?
Naitwa Zara.
Zai, jina zuri sana.
Ila sasa sitakupeleka sasa hivi, ila nitakuonyesha tu nyumbani kwetu, alafu wewe utaenda kuongea naye. Ila uende wewe mwenyewe, usimwagize mtu.
Sasa aibu kidogo.
Ndio nakubali ujikaze, uende mwenyewe.
Nyumbani jirani kumbe.
Tena nikupeleke, sio mbali na hapa.
Nimesahau jina lako nani vile?
Bye.
Zai. Ishi. Zai. Sawa, twende.
Kwetu ndo hapa. Mamangu ndo anaishi hapa. Kwa hiyo kama umenipenda, uje ongea na mamangu hapa.
Nyumba yenu nzuri kama wewe. Na mamako naye atakuwa mzuri kama wewe.
Mamangu, wewe mzuri.
Basi haina shida.
Sawa, ila sasa kama nilivyokuambia, uje wewe mwenyewe.
Sawa. Kipengele hiko nitazingatia. Kwa kipengele hiko nitazingatia. Niko vizuri sana. I love you.
Haya.
We. Nikwambie kitu. Ndio, yani katika jitu, yani nikizungumzia jitu, kitu kubwa. Sawa. Nina bahati namba moja.
Aishimanula.
Namba moja. Namba moja mimi. Sasa leo baba nimepata bahati. Bahati ya mtende. Si kwenye pita pita zangu. One nikakutana na Binti akaniambia, oh, coming. Mtoto, very simple. I love you. Your question.
Mjomba.
Nikamwambia mwenye Kiingereza zamani si long time, unajua shuleni.
Long time ago.
Hiyo hapo.
Niambie sasa.
Nikamwambia, asema, you introduce. Maana yake nini vile?
Toka juzi.
Ah, sio hivyo bwana. Introduce maana yake sema nakupenda.
Mjomba hicho kitu.
Sawa?
Sasa mjomba mimi unanipeleka uzunguni. Hem, twende kwenye hiyo wenyewe hiyo.
Basi akaniambia, unajua we kijana fulani hivi katika vijijini, yani wengi wa shamba shamba, ila we ni Mnyamwezi fulani hivi. Umeona? Mtoto sikanielewa.
Wewe wa Tabora.
Afu mwanaume nikajikaza pale nikasema, mimi sikutaki. Sikutaki. Si unajua sikutaki, mimi sikupendi nini na mademu wengi. Akaniambia hapana. Mimi nakupenda. Njoo nyumbani. Sasa yule binti tunatakiwa kiukweli mzuri. Mzuri. Nikizungumzia mzuri tofauti na yule kibinti chako mwenye sura kama ngobwa yule.
Mjomba uko naenda mbali. Zimalize sifa zake.
Baba, binti mzuri. Sasa kazi moja. Sasa lakini mimi kiukweli nampenda.
Sasa mjomba wewe unampenda. Tusicheleweshe. Mimi si unajua ndio kitengo changu hicho. Si ushaongea naye kila kitu.
Kila kitu.
Sasa hapo cha msingi tupeleke barua.
Sasa mimi unanijua bwana, mimi sio muuaji. Mimi nataka nipite nigonge.
Tupa kule.
Yule demu ameniambia mimi ndo niende.
Mjomba ukienda wewe heshima hamna. Ila mimi nikienda kama mshenga nakulindia heshima yako.
Kweli eh?
Na tukifika pale barua tunapeleka kuwa hatuoi mjomba wewe uzeeke mjomba.
Ndio maana wewe ulikuwa unaongoza kwenye ile somo la mbumbumbu. Unajua una akili.
Nilikuwa napata mia mia mjomba kwenye mbumbumbu mimi hata mchezo.
Sasa hapo unaongea pointi. Manake nikisema njoo mpira gambani. Sawa, sasa ngoja nikuelekeze.
Niambie.
Nyumbani kwao kuna nyumba fulani hivi ina maua maua pale kati pale. Nyeupe. Mama yake anaitwa Mama Zai. Yeye mwenyewe ndio Zai. Toto beautiful. Lakini sasa uende pale ukajifanye wewe ndio unataka kuoa na kupiga roba mbao.
Mjomba hiyo haina shida. Wewe mimi naenda kumaliza kila kitu.
Basi usichelewe.
Haina shida.
Wewe kajitamalize kila kitu. Niekeni sifa.
Yaani kama duli mjomba.
Hata ukisema yule Bakhresa ni baba yake, ukisema Bill Gates yani ana undugu, yani hata ukisema Diamond wamechangia Zari, sawa?
Yaani mimi nikifika pale naambia yule anayekohoa yule mdogo wake.
Yo yo. Yao.
Imeisha hiyo. Ngoja niondoke.
Poa.
Baadaye. Haina shida.
Pata jibu zuri.
Usijali.
Watu wa Morogoro wafupi na akili fupi. Zinaenda kunifagilia mimi. I love you.
Karibu.
Asante mama. Sasa hizi.
Salama, habari ya kwako?
Ah, salama tu. Sijui za hapa.
Ah, njema tu.
Hapa ndo kwa mama Zai.
Kwa Mazai. Ndo hapa hapa.
Mama bwana, mimi nimekuja. Tunataka tuchukue jiko hapa kwako.
Jiko
Jiko.
hapa kwangu.
Hapa hapa kwako.
Wamekwambia hapa nina binti. Hapa kwangu mimi sina msichana.
Lakini mama, hapa si ndio kwa mama Zai?
Mama Zai ndio mimi, lakini mimi sina msichana hapa. Binti yangu huyo Zai unayomsema alishafariki miaka 5 nyuma iliyopita.
Amefariki wakati mjomba wangu ukaonana naye wameongea kila kitu kamwelekeza mpaka unapokaa wewe. Mama tena, mbona tena furaha unaitia mkosi tena?
Sio mkosi, mimi nakwambia binti yangu alishafariki. Sasa nikwambieje?
Ah. Mama, mie kwa sababu nimekuja hapa nimeelekezwa. Na huyo mjomba wangu naokuambia yupo. Nikitoka hapa naenda kumwambia tunarudi tena hapa.
Nenda ukamlete. Mimi nipo, nenda ukamlete. Aje niambie kama nimemwona mtoto wangu Zai.
Nisiongee sana mama. Kwanza nikuache. Mimi naenda bwana.
Haya, nenda.
Ubaki salama.
Haya.
Kamanda. Huyo hapa. Eh? Nimwambie.
Yaani mjomba wewe hufai kabisa. Yaani unanipa mimi majukumu mambo ya kuwakumbusha watu machungu mjomba. Mjomba mimi naenda pale. Naambiwa yule binti amekufa.
Nilijua hilo nilijua. Nilijua. Yaani kafa kaoza kanyang'anyika. Yaani nilijua hilo, nilijua. Amenipenda.
Tatizo lako mjomba wewe akili huna. Ndio maana hata darasani ulikuwa unapata sifuri.
We. Darasani katika mwanafunzi nilikuwa napata zero, lakini nilikuwa na akili ya Kiingereza mimi peke yangu. You are all beauty. So with all? Yes.
Yule sio amekufa kama unavyofikiria wewe. Yule amefariki.
Na we.
Hayupo duniani kwa taarifa yako.
Kwanza tuanze hapa. Ah we, sio kweli. Mimi mtoto nimemuona mwenyewe, nimesimama naye, kanielekeza mtoto, you are, she's all beautiful. You know skill. Hayotong. Nikakufuata wewe mjomba. Nikajua wewe mtoto wa Kiruguru. Umemaliza.
Sasa wewe kama uamini sasa. Twende wewe mwenyewe ukaone kwa mama yake.
Yeah. Acha masiala. Go.
Uja ukaone mwenyewe. Mjomba. Sehemu yenyewe si ndio hii?
Karibuni.
Ndio hii.
Ndio hapa sasa.
Karibuni vijana.
Sawa.
Marahaba baba.
Kama nilivyokuambia mamangu, usinichoke nitarudi tena. Nimekuja sasa, kijana mwenyewe ndio huyu aloniambia mimi nije hapa kwamba ameona mwanamke hapa kwako. Mjomba, mwambie.
Sasa mama, unajua mimi bwana nimeongea na binti yako. Binti yako ameniambia hapa ndo nyumbani kwao na nikimhitaji yeye nionane na mama yake. Basi mwanamke nimepata. Sasa mimi nikatumia hekima na busara kumwambia mjomba wangu hapa ili aje anitolee barua ili tuoe. Sasa huyu mjomba wangu kwa ndo maana nilimtuma huyu mtu wenyewe huyu hapa. Si ndio huyu mwanao?
Ah, ni kweli huyu binti alikuwa binti yangu lakini alishafariki.
Sasa bi mkubwa, yani unajua nyinyi wazazi nyinyi mnaweza mkaona binti yenu labda hayupo kwenye mikono salama. Haka! Mimi katika vijana wastaarabu namba moja.
Kabisa.
Mimi ni kijana mstaarabu sana mama eh.
Ndio hivyo nakujua.
Sasa nige tu binti yako mimi niishi naye.
Hivi nyie vijana mmetumwa kwangu? Mimi nimeshawaambia binti yangu alishaga fariki miaka 5 iliyopita. Leo hii mnaniambia kwamba mmemwona msichana wangu. Mnanitafuta kwa nini?
Mama, sisi tuna akili timamu kama mimi nimemuona kabisa.
Umemwona sasa hapa yuko wapi? Hapa yuko wapi?
Unajua mpaka nampiga picha. Yaani mpaka nampiga picha maana kila kitu kane na tumekuja mpaka hapa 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 tumekuja hapa, mimi naondoka naenda.
Sasa nyie vijana nawapeleka polisi.
Awe polisi awe. Ondoke wewe. Mtoto mzuri umekuja. Niambie baby.
Mimi nilikwambiaje?
Ah, sorry baby. Unajua nini mtoto mzuri? Ah, mimi kutokana na mambo mengi yani nimeshindwa kuja, lakini sijali, ndio maana nikamtuma Mkude yani. Si unajua baby eh? Sema nini baby? Ah, unajua jinsi nilivyo mimi Mnyamwezi. Kwa siwezi yani kuja mimi tu from nowhere Nikaonekana yani nikaonekana kwenu wakati kuna watu ambao wakufikisha taarifa. Unajua mimi Dangote ni baba yangu mdogo, Manji ni mjomba wangu. Alafu kitu ambacho sikijua baby, you know? Yani Diamond tulishindania Zari, afu Zari mtoto mzuri akanipenda mimi kutokana na hela nini. So Zari nikambwaga, nikaamua nije kwa mtoto mzuri kama wewe. Unaona, mashallah. No? Yeah, hivyo yani.
Wewe ndugu zako masuperstar uko watu wakubwa wakubwa.
Yeah, of course, your family, your conclusion family. You have, yeah, family hivyo yani. So, unajua sisi tushazoea kuongea Kiingereza sana. Yani hivyo yani, sio mtoto mzuri kama wewe, amazing fun hivi. Yani mashallah.
Unajua sana kuongea Kiingereza. Unajua sana.
Hamna, kwa hiyo usijali baby, sawa? Hivyo yani, so mtoto mzuri kama wewe nini, usichill mazingira haya, unaweza ukaenda, ila mambo yote yatakuwa fresh yani. So unajua?
Sawa. Ila usirudie tena. Nikikwambia kitu fanya kama nilivyokuagiza.
Oh my God, so binti kama wewe yani sitafanya kosa tena, si unajua? Baby, mwah, I love you. Poa.
Haya, nenda mwenye naye naelekea huko.
Mimi napenda ni kuona ukiwa unatembea, si unajua eh? Leo sema bahati mbaya ndinga zetu zimetoka, ko ningeingia na ndinga hapa. So hivyo siku nyingine tuta meeting kwenye ndinga.
Ah, sawa. Haya, sawa.
Poa.
Yaani mimi ningekuwa ndo ule Chris ningempata ule mtoto. Na upru nilokuwa nao. Yaani ingenieleza yani ni hapa. Ni hapa kama nacheza ngoma ya Kiruguru. Ah! We acha. Mimi nashangaa mtoto kama ule unamchelewesha inakuwa vipi? Yaani yule jamaa Chris yule yani. Hiyo nafasi mimi nitaitumia. Yaani nitaitumia kabisa. Nitafanya juu chini Chris nampiga chini. Siwezi nikamwacha salama. Yaani itakuwa vizuri sana. Yaani nikimuona tu, yaani akija tu mimi namchukua, sina baya wala nini, nakuja nakaa naye. Yaani Chris lazima nimpige chini. Ah! Yamekuwa hayo tena.
Yaani hata ungeenda kujificha kwenye kasri bado ningekuona vile vile. Sasa nimekuja hapa kukuonya tu. Sio, unanielewa vizuri? Tabia ya kunifuatilia fuatilia iwe mwanzo na mwisho. Kama uyapendi maisha yako, yani sioni shida kugeuza majivu sekunde tu. Sasa nifuatilie, nikuone tena umeenda pale eti kwa sababu ya kuagizwa. Nitakuangamiza ndani ya dakika tu. Kama unapenda maisha yako, naomba usinifuatilie. Kaa mbali na mimi.
Sio mimi. Ni tamaa tu zile zimeniponza dada, nisamehe. Ila sirudi tena. Ah! Haya mambo ya kudandia treni kwa mbele ujue unashuka wapi? Hilo ndio tatizo. Kelele hichi kinakuja kumponza mtu anakufa. Mimi nasemaje? Haunitishi wewe kwa kwanza mchumba tu. Kama hiyo mizimu hata kwetu sisi ipo kolelo. Mjomba.
Wewe nini? Sasa unatisha na wewe.
Mjomba yupo hapa huyo.
Nini kwa wewe? Ah. Yaani wewe. Yaani muga muga.
Mjomba wewe ufai. Yaani unanituma mimi sehemu niloenda mjomba kuna majini.
Yaani unajua shida nini? Shida wewe, yaani fikra zako zile ndio tofauti.
Mjomba sio fikira, mjomba kanitokea kabisa. Tena kanipiga biti.
Sio kweli. Mimi nimekutana naye jana, kaniambia sawa, eh? Are you paper? You lost you. You got it right. Maana yake ameniambia kwa nini nimekupeleka wewe, nilitakiwa niende mimi.
Ah, mjomba sio hivyo. Mjomba mimi nimejificha kwenye majani. We, si unajifanya unakuja kwetu, si kuleta barua. Mimi sasa nikamwambia kama mizimu hata kwetu ipo. Maji ni mimi nishacheza nayo sana.
Au unataka kunipindua?
Mjomba alivyoondoka.
Unataka kunipindua?
Unajua yule anaitwa nani yule sijui Shoziniga. Mjomba. Nimekata mita. Mjomba pale mimi siendi tena.
Sikia. Ya, mzee ya mashariki.
Mjomba masharti. Mjomba vipi?
Yule pale. Huyo hapo.
Mnaogopa nini? Mnaogopa nini ikiwa nyinyi ni waongo wakubwa? Sasa nimekuja hapa kuwaonya kwa mara ya mwisho. Mkiendelea kuwadanganya wanawake kwenye hichi kijiji, nitakuja kuangamiza. Yaani sioni tabu kuwageuze kuku sekunde tu. Wewe eh? Babako Bill Gates eh? Kakako Koko. Sasa mkiwadanganya tena, mtaona nitakachowafanya. Mtaona nitakachowafanya.